Msingi hiyo tafakari ya Jumapili inabidi ije chini
You are right tena kweli. Kumbe hapa naanza moja kwa moja.
moja kwa moja.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ubinafsi huzaa wivu, na wivu huzaa fitina, na anguko la mbinafsi huwa ni kubwa na baya zaidi. Lakini pia maisha yetu wakati mwingine yanazingirwa na vishawishi ambavyo vinatupelekea kutenda dhambi. Mfano dhuluma, wizi, rushwa, uzinzi na kadhalika. Je, uko tayari kushinda ubinafsi unaokuwa nao na vishawishi vinavyokupelekea kutenda dhambi? Karibu kwa tafakari ya Jumapili ya 26 ya mwaka B wa Kanisa, tarehe 30 mwezi wa 9 2018. Masomo yanayotuongoza katika tafakari ya leo, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Hesabu sura ya 11 mstari wa 25 mpaka wa 29. Somo la pili kutoka katika barua ya Yakobo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Na Injili ya Marko sura ya 9 mstari wa 38 mpaka 43, mstari wa 48 na mstari wa 47 mpaka 48. Nitasoma Injili ambayo ndiyo itatuongoza zaidi pamoja na somo la kwanza katika tafakari ya leo. Yohane alimwambia Yesu, Mwalimu, tulimwona mtu akitoa pepo kwa jina lako ambaye hafuatani nasi, tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi. Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya, kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu. Kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amini nawaambia, hatakosa thawabu yake. Na yeyote atakayemkosesha mmojawapo wadogo hawa niaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini. Na mkono wako ukikukosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima u kiguto kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika. Na mguu wako ukikosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima u kiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupa katika jehanamu. Na jicho lako likukosesha ling'oe ulitupe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupa katika jehanamu, ambapo humu funza wao hafi wala moto hauzimiki. Neno la Bwana. Ndugu zangu, somo la Injili tulilosikia linatutafakarisha sana. Mitume wa Yesu ambavyo waliona mtu anatoa pepo wakamkataza. Kwa nini walimkataza? Ni kwa sababu waliona kwamba yule aliyekuwa anatoa pepo hakuwa na muda wa kukaa na Yesu kama wao. Tukae tukijua kwamba wale mitume walishakaa na Yesu muda wa kutosha, walikuwa nafuatana na Yesu, wa maisha yao yote wameyatolea kwa Yesu, wengine wameacha ndoa zao na muda wao wote wameutoa kwa Yesu. Kumbe kuona yule mtu ambaye alikuwa anatoa pepo na kuwa anafuatana nao, kitu hicho kiliwakwaza sana. Wao ndio waliona wanastahili kutoa pepo na si yule mtu. Lakini Yesu anakuwa kinyume na wao, anawaambia mwache aendelee na kazi hiyo. Tunajifunza nini kutokana na somo hili? Cha kwanza ni ubinafsi. Ubinafsi ni kitu ambacho si kizuri, ndugu zangu, katika maisha yetu. Na kinachowafanya watu wawe na ubinafsi ni kwa sababu basi kila kitu anataka niwe mimi, niwe mimi. Mimi ndiye nifaulu, mimi ndiye nifanye kazi zangu vizuri, mimi ndiye nionekane mbele za watu. Lakini huo ubinafsi ni kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu anavyotaka tufanye na tuwe katika maisha yetu ya kila siku. Kuna mifano michache naweza nikawashirikisha hapa. Kuna mkoa mmoja alikuwepo boss fulani katika idara fulani.
ambapo aliombwa na makao makuu atume majina ya watu ambao angependa wapandishwe vyeo. Ule mkoa ulikuwa na wafanyakazi katika kada hiyo takriban wafanyakazi 2000. Yule bosi alituma majina matatu kati ya watu 2000 ambao watapandishwa cheo. Kule makao makuu walishangaa sana. Kati ya watu 2000 unatoa watu watatu tu ndio wapandishwe vyeo. Kwa nini huyo bosi alifanya hivyo? Ni kwa sababu alikuwa na ubinafsi, alitaka yeye ndiye abaki mkubwa. Kwa nini watu wengine wanyanyuke wawe kama mimi? Lakini cha kushangaza zaidi, katika idara nyingine mkoa huo, katika wilaya, kulikuwa na wafanyakazi karibia 400. Yeye bosi wa wilaya hiyo hakutoa jina lolote, aliwaambia makao makuu, naona wote hawafai, akapeleka jina lake kwamba ndio lipandishwe cheo. Sasa kule makao makuu akamuuliza, si ungelituambia hata wao wafanyakazi unaokuwa nao tuwafukuze kama wote hawafai? Na mwisho wa mwisho ye mwenyewe ndiye alifukuzwa kazi. Ubinafsi ni kitu kibaya. Lakini kitu kingine ambacho tunajifunza katika injili hii ni hiki: kwa nini tuwe sawa? Daima katika maisha yetu watu wengi wanajiuliza na wanasema, kwa nini tuwe sawa? Mimi nataka nibaki juu. Mitume wale walitaka ndio watoe pepo tu. Kwa nini watu wengine wawe sawa? Kwa nini yule mtu mwingine ambaye hafuatani na Yesu atoe pepo kama sisi? Hayo ni matokeo ya ubinafsi. Mimi niwe juu, mimi ndiye ninayetukuzwa, mimi ndiye ninayesifiwa, na mimi watu waninyenyekee. Watu wengine tusiwe sawa. Hayo ni matokeo ya ubinafsi. Lakini ubinafsi unazaa vile vile wivu. Wivu katika maisha ya kila siku tunayokuwa nayo ni kitu cha kawaida. Wale mitume walikuwa na wivu, hawakutaka yule mtu mwingine atoe pepo. Na katika maisha yetu kila siku, wivu huzaa fitina, kwa sababu unataka wewe uendelee kutukuzwa. Na kwa vile una wivu, itabidi utengeneze fitina kwa watu ili wasipande, ili wasiwe kama wewe. Na hivyo utakuta mtu anatunga uongo, anawakwamisha watu katika mipango yao ili wasifanikiwe wawe kama yeye. Wivu ni kitu kibaya sana katika maisha yetu. Wivu ulio mzuri ni wa kimaendeleo. Fulani amekuwa na kitu hiki ni kizuri, na mimi nihangaike, nishughulike, niwe kama yeye hata nimzidi. Huo ni wivu mzuri. Lakini wivu mbaya ni ule wa kutaka kumkwamisha mwenzako kusudi asiendelee. Kumbe tumwombe Mungu atusaidie tuachane na wivu. Lakini zipo faida nyingi za kutokuwa na wivu. Unapokuwa na upendo, unapotoa ndivyo unavyofanikiwa. Unapowasaidia wengine ndivyo na Mungu anakusaidia, anakunyanyua. Mfano, ukiwa na cheo kikubwa na wengine ukawanyanyua wakawa na vyeo vizuri, au ni mfanyabiashara na watu wetu wakawa wafanyabiashara wakafaulu, maisha yenu yote yatakuwa mazuri. Na hata wewe ukianguka katika biashara yako, kuna watu wengine watakunyanyua. Kumbe unaona kwamba faida za wivu, faida za kutokuwa na wivu zipo nyingi, na tujitahidi na tumwombe Mungu atusaidie na tuweke mikakati tuachane na wivu. Na hayo kutokuwa na wivu ndiyo maisha ya Kikristo. Lakini kitu kingine ambacho tunakiona katika somo hili la Injili ni pale Yesu alipowaambia wafuasi wake kwamba yule mtu ambaye atawakosesha wale watu ambao ni wadogo, ni afadhali afungiwe jiwe la kusagia atupwe baharini. Maana yake apotee kabisa huyo mtu, aende chini ya maji kwa sababu ya jiwe lile. Huo ni mfano, ni lugha ya picha. Unajua, sisi kama Wakristo au hata binadamu wa kawaida tunaweza tukawa vikwazo kwa watu wengine kutokana na matendo yetu kuwa mabaya, maneno yetu tunayoyaongea, lakini na mwenendo mzima wa maisha yetu. Na ndiyo maana sasa hivi ujiulize, je, mimi ni kikwazo kwa mtu mwingine? Unaweza ukawa unaishi maisha fulani, unatenda matendo fulani yakawa ni kikwazo kwa watu. Na hawa watoto wadogo anaowasema ambao tunaweza tukawakwaza, kimsingi si wadogo kwa maana ya umri, ni wale waamini, pengine wengine ambao imani yao haijakuwa imara. Kwa kuangalia maisha ya watu wengine ambao si mazuri, tunaweza tukawa vikwazo. Na ndiyo maana unaona katika maisha Unaweza ukaona mtu anatenda mabaya lakini anapata wafuasi. Watu wanasema, ah, huyo ndiye mwenyewe. Inakuwa kama sifa. Yesu anatufundisha leo tujizuie kuwa vikwazo kwa watu wengine. Lakini kitu kingine tunachokiona siku ya leo katika injili hii ni juu ya viungo ambavyo vikitukosesha, Yesu anasema tuvikate: mguu, macho, mikono. Kwamba vikitukosesha tuvikate. Ni mara mia kuingia katika ufalme wa Mungu tukiwa na vilema hivyo, hatuna mikono, hatuna miguu, kuliko kukosa ufalme wa Mungu. Lakini Yesu alisema maneno hiyo sio maana kwamba twende tukate mikono yetu, miguu yetu na macho haya tulionayo tuyang'oe. Hapana. Ukiangalia viungo hivi, mguu wako, jicho lako na mkono wako, ni vitu ambavyo ni sehemu ya mwili wetu. Ndiyo maana katika maisha kuna vitu ambavyo tayari viko sehemu ya mwili wetu, ila vinatufanya tuwe vikwazo kwa wengine, na vinatufanya tuwakwaze watu wengine, na vinatufanya tutende dhambi. Mfano, unaweza ukawa wewe ni mfanyabiashara, mfanyakazi, uko mfanyakazi, lakini unapenda kuchukua rushwa na ni vigumu kuchukua rushwa. Huo ndio kama mkono wako. Yesu anasema ukate. Kumbe ni mara mia ujizuie usichukue rushwa kuliko kuchukua hiyo rushwa ikakufanya usingie katika utawala wa mbinguni. Kuna mifano miwili hapa naweza nikaitoa. Katika hospitali fulani nilikutana na muuguzi mmoja, yuko katika kitengo cha vidhibiti mimba. Yeye alikuwa ni Mkatoliki na imani yetu inatualika tusitumie vidhibiti mimba. Dhamiri yake ilikuwa inamuuma kuona na wafundisha wanawake wengine wavitumie vidhibiti mimba, na hivyo aliumia sana. Lakini aliniambia, nimeshaandika barua ya kuomba nibadilishiwe kitengo, na wasiponibadilisha wakubwa zangu, mimi niko tayari kuacha kazi. Huo ndio moyo wa imani, huo ndio kukata mkono, huo ndio kukata mwili, ndio kukata kiungo cha mwili kama mguu. Kwa sababu yule muuguzi alikuwa anapata mshahara. Maana yake kuachana na mshahara ili aendelee na Ukristo wake vizuri ni sawa na kukata mkono wake au mguu wake. Lakini vile vile nilikutana na mama mmoja parokia fulani, yeye aliolewa na mume wake, wakakaa miaka zaidi ya 5. Mama anataka wafunge ndoa, lakini baba hataki wafunge ndoa, anajivuta, anapata kigugumizi cha kufunga ndoa. Yule mama alikuja kwangu akaniambia, sasa hivi tunapoongea niko nyumbani kwa wazazi wangu, nimeona nimwache yule mwanamme kwa sababu ya Kristo niweze kupata masakramenti yangu. Nilimshukuru sana. Ni wangapi ambao tunaweza tukaacha waume zetu au tukaacha wake zetu ili mradi tuweze kuwa wafuasi wazuri wa Kristo? Na hasa yule mwanamme, mfano kama ana pesa, mwanamke si rahisi kumwacha. Yuko tayari mwanamke akae na yule mwanamme apate maisha ya pesa hayo, lakini aukose ufalme wa Mungu. Kwangu huyu mama alikuwa ni mfano wa kuigwa. Kwa ufupi, viungo vyetu, vile vikwazo vinavyotukwamisha kuungana kabisa na Kristo, tujitahidi na tuweke juhudi ya pekee tuachane navyo, vinginevyo hatutauona ufalme wa Mungu. Na tuwasaidie hata wengine katika maisha yao ya kila siku ili waweze kuishi maisha ambayo ni mazuri. Tuachane na wivu, tuachane na fitina, tuachane na ubinafsi. Hayo Mwenyezi Mungu hayapendi. Basi ndugu zangu, kama una mawazo yote juu ya haya mafundisho, toa mawazo yako hapa chini tushirikishe. Na nikuombe pia kama huja subscribe, subscribe ili tunapotuma ujumbe wa Mwenyezi Mungu ukufikie mara moja. Na washirikishe wenzako katika mitandao mbalimbali. Nikutakie neema na baraka katika maisha yako yote na yale yote mema unayoyatenda. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.